Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Right, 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 two, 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 one, two, one, two, one, two, one, two, four, four, two, three, four, four again. Four, four again. One.
I will kill you. I am Mamba Dudubaya Oil Chafu. Come, come.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION. Dudubaya leo ameamua sasa kufokonyoa vilivyofichwa. Anakwambia ni mzee wa kufokonyoa. Akisha kuhesabiaga tatu zake konki, basi master inakuja kumalizia kila jambo ambalo lilikuwa limekaa tu kindezi, eh? Like that way. Leo kupitia IG ya Dudubaya TZ ameamua kuwafungukia zaidi watumishi wa Mungu na vijana ambao wamekuwa sana sana wakiwa mstari wa mbele kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, huku wakiwa wamejisahau na wanatumia mpaka vifaa vya sasa hivi, yani simu ndani ya kanisa, ndani ya misikiti, ndani ya nyumba zao za ibada kwa imani zao. Alichoamua ukisema ni aibu leo. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, cha kufanya bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kinakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu. And HB HAS-BILLION. I will be back for this information after this short break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ati Dudubaya TZ ameandika neno kuntu la Dudubaya. I say, kama hauna shida na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, huu ni mwaka wangu. Siku zote ni bora tu kaenda ba ukaenjoy maisha maeneo yale. Na naomba nitoe tu ushauri wangu kwa viongozi wote wa dini nchini Tanzania, Kenya, Uganda na hapa kwetu Rwanda, bila kusahau hapa kwetu pia Kongo almaarufu kwa jina la Zaire, na hapa kwetu Burundi. Kwenu wote viongozi wa dini zote, kanisa pamoja na misikiti, lakini bila kusahau dini zingine ambazo HBS Video sijabahatika kuzitaja right now. Cha kwanza kabisa, pigeni marufuku kwa waumini wenu, muumini yeyote yule kuingia kanisani akiwa yuko na simu. Huu ni mwaka wangu. Na kama ikiwezekana, mimi ninaomba tu muweke wakaguzi pale mlangoni kabla muumini hajaingia, basi akaguliwe kama yuko fresh, na kama akikutwa na simu basi simu izuiliwe. E bwana, Dudubaya huyo anashauri viongozi wote wa dini iwezekanavyo haraka na mapema zaidi waweke wakaguzi wa simu milangoni kabla hujaingia kuswali msikitini na kabla hujaingia kusali kanisani, basi wahakikishe kuwa wamejiridhisha ya kuwa hauna simu. Na hiyo ndo comment ya kwanza kabisa ambayo, I mean, ndo caption ambayo Dudubaya ameamua kuiandika kwa social media platform kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa na picha ambayo unaiona hapo juu juu ya watu ambao Wamekuwa mara nyingi wakipita kwa social media na wakiingia makanisani pia, na mwisho wa siku kuchukua vitu vyote ambavyo wameviona kwenye mitandao ya kijamii na kuvipeleka kanisani na misikitini straight, kipindi ambacho wanakuwa wanaswali na kipindi ambacho wanakuwa wanaswali ama wanasali. Ewana, hivyo ndivyo ambavyo Dudu B, Dudubaya, Konki Master ameamua kutoa ushauri juu ya viongozi wa dini. Hivi ulishawahi kujiuliza ya kuwa nini ambacho kitatokea kwa muhusika iwapo kama nyimbo ya Kadogo ya Alikiba itapiga tena kwa sauti kubwa katikati ya maombi kanisani, watu wakiwa wako wanasali, kila mmoja akiwa amejiachia mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kueleza shida, matatizo na kushukuru juu ya kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili ya maisha yake kipindi kilichopita? Ama ulishawahi kujiuliza, je, vipi kama ingesikika nyimbo ya moja kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania, kwa mfano nyimbo ya Chemical ya Sina Habari Nawe, wakati ambao shehe angekuwa yuko anaswarisha na angekuwa tayari yuko katikati ya mawaidha mazito juu ya kuachana na masuala ya kidunia na kumgeukia Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ambacho mtu amekuwa akifanya ama juu ya maisha yetu ya kila siku ambayo tumekuwa tukiyafanya every day. Hebu niambie juu ya kile ambacho wewe ungekuwa ni mwendesha ibada na ukasikia simu inaimba wimbo wa Nay wa Mitego, na at the end tena mtumishi ambaye huo wimbo unaimba ni yule mtu ambaye ulikuwa unamshauri sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na amekaa mstari wa mbele, yani sehemu ambayo haifichiki, yani ikiimba imeimba, yani kila mmoja anasikia, halafu nasikia Kadogo najua kanapenda mororo, ama unakuja unasikia tu nyimbo nyingine yoyote ile ambayo ni kubwa ambayo huwa inasikika zaidi kwa social media. Najaribu kuimagine kama ningesikia Kwangwaru halafu inatoka kwenye simu ya mtu ambaye amekaa mstari wa mbele kabisa pale kanisani ama pale msikitini, kama ambavyo Dudubaya amesema. Hebu niambie neno moja tu kwa upande wako, ni nini ambacho unakiongea juu ya ushauri wa Dudubaya kuhusiana na kufungia watu wote ambao wanaingia na simu kanisani na mara nyingi wamekuwa mpaka wanafikia hatua ya kuchati wakiwa kanisani? Vipi kwa wale ambao ni mashehe wenzangu na mimi ambao wamekuwa wakimiliki simu na at the end pia wanaonekana kuingia nazo misikitini, especially kipindi ambacho kinakuwa ni cha swala ya moja kati ya nguzo tano ambazo tumeweza kupewa na ambazo tunaelekezwa kuzifuata kila inapoitwa leo na katika maisha yetu hakikisha kuwa hatuziachi. Mimi naitwaga HB HasBillion, that's my name, HASBRLLION, HasBillion. Na kile inapoitwa leo, we are here to give you another new information ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Na wewe cha kufanya tu ni kuhakikisha una tune in hapa ndani ya HBTV. Kabla sijaondoka, naomba nikujuza kitu kingine kimoja kuhusiana na Dudubaya. Kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo Dudu B amejipanga na 2019 ameanza maisha ya gym, maisha fulani ya kutafuta mwili wa kuonekana na kufanya kazi zaidi mara baada ya kumaliza project ya kuchora tattoo. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Mimi naomba nikupe tu moja kati ya clips ambazo, I mean clip, not clips, clips za kula. Moja kati ya clip ambazo zinasambaa zaidi kwa social media kama sehemu ya kumuonesha who is Dudu B, Dudubaya, mzee wa konki tatu na master moja, kupitia hapa ndani ya HBTV.
Tololopo Siblings Gym hapa kwa Master Unde. This how we do. Come, come, come Master. Right, right, right.
Right, right, Two, two, one, two, two, one, two, two, one, two, four, 1, 2, 3, 4, 4 again.
two, one, two,
1, 4, 4 again.
1, Will kill you. I am Mamba DUDUBAYA oil chafu. Konki, Konki, Konki Master.
Sema kama ndo kwanza kabisa, kama nilivyokuambia kututembelea ndani ya HBTV, usisahau tu kusubscribe, na huwa tunafanya hivyo ili kuhakikisha kuwa kila habari ambayo inajitokeza TZ ambayo unatamani kuisikia basi ikufikie haraka na mapema iwezekanavyo. Mimi naitwaga HB HAS-BLLION and let me just leave you like this way, mdogo mdogo tu I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike.